Kuyaadhimisha matendo makuu ya Mungu, tunajisikia kuongozwa na hisia za mzaburi anaposali akisema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi ya 118. Hilo linafaa na linabidi kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametutendea mambo makuu kwa namna ambayo hatustahili. Ninawaalika muungane nami katika tendo la kumtukuza na kuhimidi. Katika udogo wangu na unyonge wangu, ninajisikia kuwasilishwa na sala ya Mfalme Daudi ambayo inajumuisha vema hisia zetu za siku ya leo, anaposema, mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta mpaka hapa? Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa 18. Hakika leo ndiyo siku aliyoifanya Bwana, kwa hiyo tufurahi na kushangilia. Tumekusanyika hapa kwa lengo kuu la kumshukuru Mungu. Tunamshukuru kwa sababu ya huruma na upendo wake kwetu. Ninatambua kwamba hakuna mtu anayekuwa askofu kwa mastahili yake mwenyewe. Wale ambao kabla au wakati huu tuko maaskofu, tuko hivyo kutokana na upendo na huruma ya Mungu kwetu na kwa kanisa lake. Kwa kulitambua hilo, inatupasa kumshukuru sana Mungu kutokana na mambo makuu ambayo kwa huruma yake ametustahilisha bila mastahili yetu sisi wenyewe. Hakika ndugu zangu wapendwa, kama asemavyo Paulo mtume katika waraka wa pili kwa Wakorintho, sisi ni watu ambao tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu sisi. Wakorintho ya wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Na nawashukuru nyote mliosafiri pamoja nami na kunipa ushirikiano kama wenzangu katika urika wa maaskofu na wale wote ambao ilimpendeza Mungu kuniruhusu niwatumikie katika kanisa, kuanzia katika jimbo la Mbulu, Dodoma, Mwanza na sasa katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Katika majimbo hayo yote nimekutana na kufanya kazi na watu wema na wakarimu walio tayari kuieneza Injili ya Bwana na kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama yapo mafanikio yoyote katika utume wangu, hayo ni matokeo ya baraka ya Mungu na pia wema na ushirikiano wa watu wote wenye mapenzi mema niliyojaliwa kufanya nao kazi. Kwa namna ya pekee ninashukuru sana familia ya Mungu katika jimbo kuu la Dar es Salaam, ikijumuisha mapadre, watawa na waamini walei kwa kunipa fursa ya kuadhimisha tukio hili la kumshukuru Mungu kwa miaka 25 katika daraja la uaskofu. Kwa kweli, bila kunisumbua wala kunishirikisha, wamepanga na kuandaa yote kwa upendo na ukarimu mkubwa. Ninawashukuru kwa moyo wangu wote.
Shukrani za pekee nazitoa kwa Mheshimiwa Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais, na kupitia kwake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wa serikali waliofuatana nawe. Uwepo.